Baada ya rekodi mbalimbali ambazo zinaendelea kuwekwa sasa hivi kwenye industry, Harmonize pamoja na Awilo Longomba lakini na H Baba, lakini leo is the special day kwa Awilo Longomba ambapo Harmonize ameonekana kuweza kufurahishwa kwa siku hii ya kipekee ya Awilo Longomba, akaweza kumwandikia ujumbe mzito sana, lakini haya yote ni kuweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo anamtakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa, na amezungumza mambo mengi sana, ameandika caption, lakini caption hiyo ilikuwa inaambatana na clips za video zikionyesha wakati wakiwa wako na Awilo Longomba akiwa TZ kwa ajili ya kufanya rekodi ya ngoma ambayo sasa hivi inazidi kusumbua na kufanya vizuri, tunaizungumzia hashtag Attitude. E bana, tumeona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize alikuwa ana vibe la kutosha akaenjoy na Awilo Longomba, lakini basi akaona siku hii ya leo kwa sababu ni siku special kwa Awilo Longomba, basi hakikishe kabisa kwamba anajitahidi na anaweza kumtakia kila laheri katika hii siku special. Ujumbe wa Harmonize kwa Awilo Longomba ni kama hivyo ambavyo na kunukulia kutoka kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize TZ, ambapo hapa aliandika haya yafuatayo: Happy birthday to you my brother legend and the king of African music at Awilo Longomba. Thanks for everything you've done to me. God bless you more, more life. What a legend with good heart. Enjoy your day my brother. Thanks for the history we made together. Ndugu zangu nisaidieni kumtakia heri ya kuzaliwa my brother. Hata Awilo Longomba akaweka vimoji vya bubbles, keki, lakini pia na balloons na champagne za kutosha. Champagne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa. Yani waoge tu champagne kama ilivyokuwa inaonyesha katika hizi clips za video, kwa namna ambavyo walikuwa wana enjoy na hizi champagne wakiwa wanaoga kwa kuoga. E bana, tumeona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameandika caption ama ujumbe mzito kwa Awilo Longomba. Amesema heri ya kumbukizi ya kuzaliwa kakaangu jemedari, akasema wewe ni King of African Music, yaani ni king ama ni mfalme wa mziki wa Kiafrika. Akamtaja Awilo Longomba akasema asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwangu, Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na pesa nyingi na maisha marefu. Akasema jamani, what a legend eh? Ni king huyu na moyo mzuri, ndivyo ambavyo amemaanisha kabisa. Akasema kabisa kwamba huyu ni legend, lakini legend ambaye ana good heart, moyo wa kitofauti wa kipekee. Akamwambia aweze kufurahia siku yake kaka yake. Akasema asante kwa historia ambayo tumeitengeneza pamoja. Akatuomba sisi basi ndugu zake tuweze kumsaidia kumuish Awilo Longomba happy birthday. Tumeona mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingi ambavyo tunazidi kuexperience as the day goes, kwa namna ambavyo watu wanaona utofauti uliokuja baada ya Harmonize kuweza kufanya kolabo na Awilo Longomba, na watu wakazungumza mambo mengi sana. That is not enough. Hapa tunarudi tena kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anazidi kujitengenezea historia, anazidi kuweka moja kati ya kitu cha kipekee sana katika rekodi yake ya mziki, kuanza kufanya kazi na King of African Music Awilo Longomba, lakini na kwa namna ambavyo anazidi kujitahidi kufanya vizuri sana katika industry ya music na kukuza mziki wake kwa namna tofauti. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Awilo Longomba na Harmonize basi ameweza kuelezea machache kati ya yale mengi ambayo anayo kwenye moyo ya kuweza kumtakia basi siku hii ya kipekee kabisa Awilo Longomba. Akamwandikia ujumbe mzito, ujumbe mzuri kabisa. Lakini tukiachilia mbali, tunarudi basi nyuma kidogo kabla ya yote haya ambayo ameweza, tuliona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize alikuwa anafahamu kabisa kwamba leo ni siku special ya Awilo Longomba, akaweza kumtakia happy birthday. Tunalo swali kwa Harmonize. E bana, Harmonize tunahitaji atujibie kitu, unajua kwa sababu mwaka huu amemuisha Awilo Longomba happy birthday. It means kwamba mwaka huu ndo amejua kwamba mwezi kama huu na tarehe kama ya leo, ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 5, siku ya Jumatano, ndio siku special ambayo aliweza kuzaliwa Awilo Longomba, ama imekuwaje? Maswali ambayo hata nasie tunajiuliza ya kwamba imekaaje hii, tunaizungumzaje wana, sana sana ikija kwenye ile Kuonyesha upendo wa dhati, kuonyesha kwamba unamkubali mtu. Imekuwaje sasa? Kwa sababu Harmonize tumeona kwamba mwaka jana hakuweza kumuisha Awilo Longomba happy birthday. Ina maana kwamba alikuwa mfahamu Awilo Longomba, ama ni kwa sababu tayari ameshaingia naye kwenye mziki, amefanya naye collab, akaamua kushow love kwa sasa hivi, na huo ujumbe wake mzito ambao ameweza kuandika kwenda kumtakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa, siku special kabisa ya Awilo Longomba, kwa namna ambavyo yeye anasherehekea siku yake akiwa yuko busy, akiwa anaendelea kufanya mikakati ya kimaisha. Legend huyu ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika mziki wa Afro Bongo, hapa tutakuwa tunazungumza mziki wa Afrika. E bana, tumeona mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea kwenye game, kwenye industry, na watu wengi wakiwa na mitazamo ya kitofauti tofauti kwa jinsi ambavyo tumeweza kuexperience vitu vingi sana, sio tu kutoka kwa Harmonize alichokifanya kwa Awilo Longomba, lakini as the day goes tunazidi kuexperience vitu vya kitofauti na tunazidi kuona kabisa ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye industry ya muziki yanatakiwa yafanyiwe mabadiliko, lakini pia ule ukaribu wa msanii na msanii unatakiwa pia uzingatiwe. Hapa ndio maana nikazungumza kuhusiana na hiki alichokifanya Harmonize. Ametumia busara kuweza kumtakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa Awilo Longomba, ameweza kumuish kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa amefanya hivyo. Sasa tunajiuliza, kwani mwaka jana ina maana Awilo Longomba na Harmonize hawakuwa na good communication? Ndio maana kwa sasa hivi ndio ameweza kumtakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa, na wakati mwaka jana pia alikuwemo Awilo Longomba na alisherekea pia siku yake ya mfanano ya kuzaliwa, lakini hakuweza kutakiwa basi happy birthday na msanii Harmonize kutoka Tanzania. Lakini kwa siku ya leo imekuwa the special day, na hii yote imepelekea wao kuweza kuamini kabisa ya kwamba kuna ile love, ukiachilia mbali kwamba wamefanya chemistry pamoja, lakini bado anamwenzi na anakumbuka kabisa kwamba today is the special day kutoka kwa mtu wake wa karibu, moja kati ya mtu ambaye ameweza kumpa heshima fulani na ameweza pia kufanya watu wengi wakazidi kumfahamu Harmonize kwa Afrika kwa ujumla kwamba Harmonize ni nani, anafanya nini. Unajua vile ambavyo amehit kwa hashtag Attitude, tunaweza tukazungumza kabisa kwamba Harmonize ameanza kufahamika zaidi. Yamkini Awilo Longomba ndiye amekuwa moja kati ya sababu na kichochezi kikubwa cha Harmonize kuendelea kufahamika zaidi na kuendelea kuwa streamed na streamed na streamed, na anatengeneza sasa ile fan base kwa hali ya juu na inazidi kupanda na takwimu zinazidi kupanda percent, na tunaona ni kwa namna gani ambavyo anazidi kusikilizwa na kusikilizwa na kusikilizwa, na hayo yote ni kwa sababu ya Awilo Longomba ambaye yuko ndani ya ile ngoma hashtag Attitude. So tunasema ni mwanzo mzuri, lakini mwendelezo mzuri pia. Tumetamani kuona ukaribu ukiendelea kukua, usiishie tu baada ya kutoa hashtag Attitude wala hii siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Awilo, no, tuone akiendelea, wakiendelea kuwa na ile good communication, lakini na ukaribu mzuri, ili waendelee kujenga mziki wa Kiafrika, lakini pia na Harmonize azidi kujijenga na kukuza jina na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Mimi ni Mtotina wako Aniana, nimeamua nikusogezee mengi usiyoyajua kuhusiana na ujumbe mzito wa Harmonize kwenda kwa Awilo Longomba. Hii yote ni nguvu ya hashtag Attitude. Mimi nikuambie tu ya kwamba ukisubscribe na kutana na notification unakuwa umetisha ile mbaya, yani unabofya neno la